Alhamdulillahi alwahidi alqahhar alazizul ghaffar yukawwiru al-layla ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu wa Kiislamu, ujumbe mfupi katika Suratul Asr. Hii ni Suratul Asr. Wal Asr. Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati wa al-asr, lakini baadhi ya fasiri zinasema asri ni nyakati za mwisho, zikiapiwa zama za mwisho za Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo wal asr, imma wakati wal asr ama kipindi cha mwisho cha utawala wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuiapia sura hii, imezungumza ndani mambo makubwa. Al-Imam al-Jalil Shafi'i qal law lam yanzil Allahu sura illa hadhihi lakafathum. Anasema Imam Shafi, Mwenyezi Mungu asingeteremsha sura zingine ila wal asr peke yake, basi ingewatosha ummati Muhammad, kwa sababu ni sura ambayo ina ujumbe kamil. Innal insana, hakika ya mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu angeweza angesema inna nasa, hakika ya watu au hakika ya wanadamu, lakini ins ni binadamu mmoja, jin ni jini mmoja. Kwa hiyo nas ni watu, janu ni majini. Kwa hiyo innal insan ikija kwa khitabu hiyo, ikiingia ins, hata kile ambacho kitazaliwa baada ya dakika 5, nacho hilo jambo linalozungumziwa ndani yake kinahusika. Kwa hiyo hatoki mtu katika khitabu hiyo. Lazima tuyaelewe sana maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana hekima katika maneno yake, na Qur'ani haina utelezi, haina kukosea, haina kuvunja lugha. Ni lugha fasaha, inazungumza katika mazungumzo ya ajabu, kwa sababu mazungumzo au maneno ya Allah yana utukufu dhidi ya viumbe wake. Innal insana, na hizi ni katika taukidatu, misisitizo ya mambo. Innal insan, hakika binadamu mmoja mmoja, la fi khusrin, ilikuwa inatosha fi khusrin, la fi lam alqasam na taukidi, kwa hakika yuko ndani ya hasara. Hasara yenyewe ni ipi? Kwanza kuja hapa duniani. Dunia ni hasara kwa sababu ad-dunya mal'unatun wama fiha, dunia yenyewe imelaaniwa vikali. Hii dunia tunaoiendea mbio imelaaniwa vikali sana na kila kilichokuwemo ndani. Kama kimelaaniwa hicho ni khusranun mubin, khasara ya wazi wazi. Illa dhikrullah wa man walaha, isipokuwa dhikri ya Mwenyezi Mungu na wale watu wake Waislamu, watu wa dini, hao hawakulaaniwa. Ama vilivyobakia vyote ni mal'unatun wa mal'unina, vyote vimelaaniwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ndio maana fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, athara alhayata ad-dunya, atakayechupa na akatanguliza uhai wa kiulimwengu, fa innal jahima hiya alma'wa, basi ama huu moto wa jahim, ma'awahu, ndo makazi yake. Na huu moto Muda wote unasubiri watu taghia. Inna jahannama kanat mirsada, hakika moto wa jahannama mirsadan ni wenye kusubiri kungojeza. Litaghina, umeona, faama man tagha, litaghina, tagha amechupa, taghin wachupa mipaka, litaghin lamu ajilia, litaghin kwa ajili ya wenye kuchupa mipaka. Maaban, hayo ndio marejeo yao. Labithina fiha, watakaa ndani ya moto huo, ahkaba, hukuba nyingi, zama nyingi sana. La yadhuquna fiha, hawatoonja ndani ya moto huo, bardan wala sharaba, kinywaji chochote cha ubaridi, hawatopata baridi yoyote wala kinywaji cha aina yoyote, ila wapo watakaoyapata, illa hamiman, isipokuwa usaha wa ghasaq, na maji ya moto. Na haya maji ukiyanywa, utumbo wote na kila kitu vinatokea sehemu ya maumbile ya haja kubwa. Ni unyonge wa hali ya juu sana. Illa hamiman wa ghasaka la yaakuluhu illa alkhati'un, hawali vitu kama hivi isipokuwa hao watenda makosa ya maksudi ya mara kwa mara. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa. Hayo ni malipo yatokamanayo na Mola wao waloyachuma kwa mikono yao wenyewe. Innahum, kwa nini wapate mateso hayo? Kwa sababu wao kanu la yarjuna hisaba, walikuwa hawataraji kuhesabiwa, wakayatenda ya kuyatenda. La yarjuna hisaba. Wakadhabu biayatina, na wakazipinga alama zake Allah, alama zetu, ni shahidi zetu. Kidhaba, kuzipinga. Ili kuzipinga si mpaka ukatae, ni ile tu kuonesha dharau ya kimatendo. Mwenyezi Mungu anakuambia fanya hivi, wewe hutaki kufanya hivi, ndio upinzani wenyewe huo. Wakadhabu biayatina kidhaba. Wa kulla shay'in, na kila kitu, ahsainahu, tumekidhibiti. Ahsainahu, katika nyingine ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Ahsahu Allahu, matendo hayo Mwenyezi Mungu ameyasajili katika karatasi zake, ameyahifadhi. Wanasuhu, na sisi tumeyasahau, binadamu wamesahau yale ambayo wameyachuma. Fa in kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran. Wa kulla shay'in, kwa hiyo kila kitu ahsainahu, tumekihifadhi, tumekidhibiti, kitaba, kwa kukiandika. Kila kitu kimeandikwa. Angalia ilivyokuja wa kulla shay'in. Ukisema kwa Kiarabu kila kitu, shay'in, yani mpaka kile cha mwisho, kama ni mchanga kile ambacho mpaka utumie darubini au hadubini, ndio shay'in. Yani hata dhambi ya mdudu chungu, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mtu atende dhambi ndogo kama mdudu chungu mfano wake mguu wake, ataoneshwa, na afanye kheri pia ataoneshwa. Na hata siku hizo mtu akipewa kitabu chake ataambia ikraa kitabaka, hebu soma mwenyewe kitabu chako. Lakini mtu atasema mali hadha alkitab, haya kitabu gani hichi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakina dogo wala kubwa limeandikwa, mpaka utasema ah, ya Rabbi ya Rabbi, hata hili nilipita tu niliangalia mara moja hivi, niangalia tu hivi kidogo, nalo limeandikwa, au nilimsonya tu hivyo tu, hilo nalo au nilimshika tu hilo tu, mpaka unasema ikiwa hata hili. Sayyidina Anas anasema innakum lata'maluna a'mala, ama nyinyi mnayatenda matendo, hiya a'daku fi a'yunikum min ash-sha'r, ama ni membamba katika macho yenu kama ule uembamba wa nywele, mnayaona madogo na hakuna dhambi ndogo.
Wa kunna naudduhu fi ahdi rasulillah, lakini sisi zama za uhai wa Mtume tulikuwa tukihesabu hayo mambo minal muhlikati au mubiqati, tukiyahesabu haya yanaangamiza, na walikuwa na hofu na presha ya madhambi yao. Walikuwa na imani ya hali ya juu sana, mpaka mmoja kati ya sahaba anaulizwa na Mtume, kaifa asbahta, umeamkaje? Sema asbahtu bi khair, nimeamka salama. Yeye asema asbahtu mu'mina haqa, ama mimi nimeamka muumini wa kisawasawa, ile imani yangu imeongezeka. Ambia madalilu ala dhalika, una ushahidi gani katika mambo hayo? Ambia ya Rasulullah, yale ulioniambia wewe, hata nikifika mbele ya Mwenyezi Mungu nikiona pepo na moto, imani yangu haizidi tena, jinsi alivyomsadikisha Mtume. Kwa sababu nikitizama mbinguni naona kwa ile ghaibu nilivyoiamini, naona mpaka riziki yangu nitakayokula leo. Angalia hawa mabwana wamefika mbali sana, hao sahaba. Naiona ile riziki yangu nitakayokula leo, naiona yanzilu minas samaa. Kwa hiyo la ajal, sina haraka na pupa. Kama leo nitakula wali, wallahi naona. Sisi kuna kitu kinaitwa nadhar na kuna kitu kinaitwa khabar. Nadhar ni humu shahadati, mambo tunayoyaona sisi itakiwa tuyakanushe, tuamini khabar, tuamini ghaibati, mughaibati, alladhina yu'minuna bilghaib. Yalishasemwa yako imanu bilghaib, kuamini ghaib ni imani ya hali ya juu sana. Hii khabar ndio yenyewe, ama hii mushahadati haya hata tusiamini sana. Khabar ni amri za Allah, fanya hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo yule bwana anasema nina yakini mpaka naona. Kwanza akasema nikitizama mbinguni naona watu wa peponi wanavyoneemeka, mashallah, na nikitizama kushoto kwangu naona watu wa motoni wanavyonikamika, subhanallah, na nikitizama hapa katikati naona riziki yangu nitakayokula leo inashushwa, lakini pia napata kusikia mchakato wa kalamu wa raqibun na atid. Hawa malaika wanaoandika kheri za binadamu na shari, kila mmoja anao walinzi wawili. Sasa nasikia ule mchakato wa kalamu zao zikiandika nikifanya kheri, kwa hiyo kinachonipa pressure ni yale madhambi yangu. Angalia wamefikia steji hiyo watu kama hawa. Kwa hiyo kulla shay'in ahsaynahu, kila kitu tumekihifadhi kitaba kwa kukiandika. Fadhuku, onjeni hayo maasi, falan nazidakum illa adhaba, hatutokuzidishieni isipokuwa adhabu iliyokuwa mbaya sana. Iko haja watu kurudi kwa Allah. Na niseme wajanja wote wameingia ndani ya dini. Yaani ukimwona mtu ni tapeli, ni asi, ni mwizi, huyu bado si mjanja, awe msanii awe nani. Wajanja wote wameingia katika dini kindakindaki, naqadan kesh kesh. Hao ndo wajanja, na Mungu awafikishe ujanja wao usiwe ujinga wakatoka katika dini. Naam. Na Mtume kesha asema alkayis, mtu mwenye akili. Kayis, aqiyas, kuna akili ulil albab ni akili, lakini kuna ulil nuha, akili zilizopitiliza kwa kuwa na akili nyingi, ulil nuha. Kwa hiyo aqiyas ni wenye magenius, kayis ni wajanja, ni wenye kuona mbali. Alkayis man dana nafsahu, basi mtu mjanja, mtu mwerevu, mtu anayejua mambo ni yule ambaye anaichunga, anailingania nafsi yake. Wa amila lima ba'da al-maut, na akatenda mapema yale ambayo yatakuwa baada ya kufa, nini yatamfaa. La dala lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kanat qabla mautin yabniha, akitambua hakuna nyumba mtu atakayoishi baada ya huu hai ya kifa isipokuwa ni ile ambayo ameijenga. Huma mahallani, kwa sababu huko kuna pahala pawili tu, kuna nyumba mbili. La lilmar'i ghairuhuma, hakuna zaidi ya hizo kwa mtu.
Imma pepo imma moto. Kwa hiyo alkayis, mjanja ni yule ambaye anaikontrol nafsi yake. So hii nafsi itakiwa ikontroliwe. Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa. Ama yule mtu ambaye wa amma man khafa maqama rabbihi, ameogopa msimamo wa Mola wake, wanaha, na akaikataza nafsi yake anil hawa. Fama man khafa maqama rabbihi wanaha nafsa, na akaikataza nafsi yake anil hawa. Hii nafsi hii akaikataza kwa sababu kuna mwingine hawezi. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hukumuona yule ambaye nafsi yake kaifanya ndo Mungu wake. Nafsi ikitamani ulevi hewallah, nafsi ikitamani kwenda huku hewallah, ameifanya Mungu nafsi yake. Huyu kachelewa. Lakini mjanja ni yule ambaye anagombana na nafsi yake na akaitekelezea yale atakayomfaa baada ya kufa. Huyu ndo mjanja. Wakasema wajanja wote kwa taufiki ya Mungu wako humu. Walajiz, ama mtu mjinga, mtu asiyojua mambo, mtu asiyojua maisha, mtu alokuwa limbukeni wa ulimwengu. Man atbaa nafsahu hawaha, ni yule ambaye nafsi yake inavyotaka anaifuatisha. Watamanna ala Allahi alamani, na akajua kwa Mungu atapata amani, atapata usalama. Huyu ni mtu amechelewa, na huyu hataonekani ni nani katika ulimwengu. Ama huyu ni mjinga, ni mbumbumbu, bado hajaerevuka, bado ni mkorofi, bado amechelewa. Wajanja wote, narudia tena, ni wale liimtithari awamirillah, kwa ajili ya kutekeleza amri za Allah. Wao ndo mstari wa mwanzo kabisa. Minal mu'minina rijalun, katika waumini wapo wanaume ambao wamefanya maamuzi ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo wal asri, Mwenyezi Mungu anaapa na kipindi hiki chetu cha mwisho. Innal insana, hakika ya mwanadamu mmoja baada ya mwingine, la fi khusrin, yuko ndani ya hasara. Illa alladhina amanu, ila wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakatenda vitendo vizuri. Imani inakuwa ndani ya moyo. Imani ni kivazi cha moyo, lakini imani tuone kama imefika pahala pake, inafasiriwa na amali salihati, na matendo mazuri. Kila tendo zuri mtu akijipamba nalo, huyu ni muumini. Wala tajtamiu imanun billah ma'a ma'siyatillah, haikusanyiki imani pamoja na kumaasi Mungu. Pale mtu anapotenda jambo ovu, imani imemvuka, na akifa wakati ule amekufa katika hatari. Kwa hiyo imani ina tabia ya kuhepa. Imani ikifikia stage unamwasi Mungu, hii huondoka imani. Huwezi ukawa na imani afu ukawa unamkosea Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa hiyo imani, imani, imani inafasiriwa na vitendo vizuri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna fil jasadi mudghatan, hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu. Kwanza kiwiliwili kina viungo 360. Katika hivi viungo 360 vina dereva wake. Ndio Mtume anasema dereva wake ni yupi? Inna fil jasadi mudgha, katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat au idha sulihat salaha aljasadu kullu, kikitengenezeka kiwiliwili hiki basi mwili mzima hutengenezeka. Hicho kijipande, hicho kitu, hicho kipande cha nyama kikitengenezeka, mwili mzima hutengezeka. Wa idha fasadat, kikiingia uharibifu kikaharibika, fasada aljasadu kulluhu, basi mwili mzima hupata uharibifu. Ala wahiya alqalb wahiya alqalb wahiya alqalb. Anasema kiungo hicho ni moyo, ni moyo, ni moyo. Huu moyo ukitengezeka vizuri, basi una control jicho. Jicho halitizami isipokuwa pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha.
Mkono haukamati isipokuwa pale ambapo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Lakini moyo ukiingia ufisadi, basi mtu jicho litatizama pale ambapo halikuruhusiwa, kwa shari, kwa fitna, kwa vurugu, kwa maasi, kwa kila hali. Na mtu huwa akitenda dhambi moyo wake unaingia doa jeusi. Akitenda dhambi ya pili doa linazidi, baadaye mtu anafikia stage moyo wake mweusi ti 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 kwa madhambi. Usiunguze nafsi yako, iandalie mazingira. Kwa hiyo illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, waamilu salihati, wasiishie kuamini wakatenda na vitendo vizuri. Watawasau au watawasi bilhaqi au watawasau bilhaqi, kisha wakashikamana na mambo ya haki. Lakini watawasau bisabri, wakashikamana na mambo ya subra, kwa sababu hiyo haki, kuifikisha haki kunahitaji subra ya hali ya juu. Na kwa nini ihitajike subra? Kwa sababu haki mara nyingi inauma, ukweli unauma. Na wewe nakuhusia, ukimpata mtu anakuambia ukweli usimchukie. Ukweli unauma, ukweli unauma, kwa sababu hizi nafsi zetu zina mambo, zina sifa tamu, zina sifa chungu. Nafsi ikitajiwa yale mambo yake mazuri, basi huwa inafurahika, hata kama zile sifa hainazo, inaenjoy nafsi. Nafsi inataka kuambiwa we ni mtu mzuri, we ni mcheshi, we ni mpole, we una roho nzuri, we ni mcha Mungu, we ni msomi. Inapenda, inapenda. Lakini nafsi ikiambiwa laivu yake, hata kama hizo sifa inazo, huwa haikubali. Bwana wama, hakika we ni mzinifu, acha uzinifu. Nafsi inaumia, inachukia na inamchukia yule mtu ambaye amemwambia. Lakini Mtume anasema qulil haqqan wa in kana murra, iseme kweli hata kama inauma sana. Kwa hiyo nikufunze kitu kimoja, usiwe unachukia kuambiwa ukweli, japokuwa na wewe unayesema ukweli unatakiwa useme ukweli, lakini ule ukweli pia utafutie hekima. Kuna pahala ukweli inatakiwa useme, lakini si sehemu yake, utaharibu. So Qur'ani yenyewe inasema udhu ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, waite watu kuwaelekeza kwa Mungu kwa hekima na mawaidha yalokuwa mema na mazuri ya hali ya juu. Kwa hiyo vile vile usimchukie mtu akikupa ukweli, lakini ukweli mara nyingi unakuwa unauma sana. Kwa hiyo wale ambao wameamini wakatenda vitendo vizuri, wakashikamana na mambo ya ukweli, wenyewe wawe wa kweli, mambo yao yawe wa kweli, na wewe wanafanya ukweli. Na ukweli ni dawa, ni ulingano kwa njia mbalimbali na kwa busara na kwa yakini na kwa elimu ya hali ya juu. Kisha baada ya hapo watu vile vile washikamane pamoja na subira. Lazima mtu katika kazi ya dawa kuna misukosuko, katika kazi ya kuongea ukweli kuna vita nyingi, mtu awe na subira ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo tumeona Wal Asr ni sura kubwa. Hayo mambo manne ukiyashika, ndugu yangu Muislamu, ukaamini kisha ukatenda vitendo vyema vya kila aina, na vitendo vyema, inna Allaha faradha faraidha fala tudayiuha, Mwenyezi Mungu amezifaradhisha hizi faradhi zake zisinyongeshwe. Ama Mungu vile vile akawa ameisimamisha mipaka yake, basi msiivunje. Wa inna likulli malikin hima, kwa sababu kila mfalme ana mipaka yake. Wa inna hima Allahi maharimuhu, mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale aliyoyakataza usiyaendee, kwa sababu anachukia, tena huona wivu, kwa sababu anakuhudumikia Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yagharu, Mungu ana wivu. Wa ghairatullah, ama wivu wake, ayati almar'u ma harrama Allahu alayhi, ni kuendea mtu yale ambayo Mungu hasaka yakataza. Mungu hapendi, anachukia Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Takwa hiya alwiqaya. Ukisikia maana ya takwa, huwa alwiqaya, hiya alwiqaya. Takwa ni ngao, ni kinga. An An maharimillah, kutokamana na yale ambayo Mungu ameyaharamisha. Kwa hiyo ukijizuia na yale ambayo Mungu hayataki, wewe ni mcha Mungu, wewe ni taqiyu, na wewe ndo mwenye akili. Ama yule ambaye hajizuii na amri za Mola wake, anaasi, huyu kisheria akili yake mpungufu. Na hata aya zinasema waqalu law kunna nasma'u au naaqil ma kunna fi ashabi sa'il, ya reti tungekuwa twasikia sisi na tungekuwa tuna akili. Si kwamba walikuwa vipofu, la, inama la ta'maru al-absar, si kwamba macho ndo yanaona, ta'mal alqulub allati huwa fi sudur, zinazoona bwana ni nyoyo ambazo zipo ndani ya vifua kwa kuziona haki na masikio kuifuata haki. Kwa hiyo watu wasema tungekuwa tunasikia, si kwamba walikuwa viziwi, walikuwa wasikia, lakini walijitia pambani. Maneno ya Allah yakiingia huku yanatokea huku, pakiadhini wallahu akbar Allahu akbar, yuko malaika maalumu anapita baada ya munadi wa adhana akisema, enyi wanadamu, nendeni mkauzime moto mliojikokea wenyewe. Kwa hiyo ukisikia adhana ya alfajiri, Allahu akbar Allahu akbar, as-salatu khairun minan naum, wa unasema an-naum khairun minas sala, yani ukiendelea kulala unasema usingizi ni bora kuliko hiyo sala, unaendelea kulala. Allahu akbar Allahu akbar, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Angalia adhana inapokuja, Allahu akbar Allahu akbar, wote mnaitikia Allahu akbar, ashhadu, mnaitikia hivyo hivyo, isipokuwa ikija hayya ala sala, hamsemi hayya ala sala. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maana yake hakuna kizuizi cha kutoacha kufanya maasi, wala kuwa wala hakuna nguvu ya kuitikia hilo swala, isipokuwa inahitajika taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutilie taufiki, na ukiipata hiyo taufiki, we ni miongoni mwa watu ambao wana akili sana. Wama Allahu bidhallamin lilabid. Kwa hiyo jambo la mwanzo watu waamini, jambo la pili watu watende vitendo vizuri, jambo la tatu wahusiane mambo ya kweli, na jambo la mwisho vivyo hivyo wahusiane kuwa na subira. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwasi wenye kudumu na mambo manne katika Suratul Asr. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.